Jambo jingine, atakayeswali sala ya asubuhi ya alfajiri ma'al jamaa, atakayeswali sala ya asubuhi ma'al jamaa fahuwa fi dhimmatillah. Ili nalo hili si mchezo, si la kukosa. Atakayesali sala ya asubuhi pamoja na jamaa anakuwa katika ulinzi wa Allah. Hakuna atakayekubabaisha, hakuna atakayekufedhehesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikulinda, ukiingilia lindo lake, vile atakavyokuvamia kama simba anavyovamia kitu kwa hasira zake. Kwa hiyo mtu akikugusa, ambia wewe, nimeswali alfajiri, usinichukulie poa, lakini alfajiri wewe unageuka hiyo, as-salatu khairun minan nawm, wasema an-nawmu khairun minas sala, wewe unalala tu. Ukiamka saa 3 unasali haraka, Allah, Mungu atanisame. Vipi wewe? Shuhudieni wana imani wale ambao wanarauka kwenda msikitini kusali. Shuhudilieni kwamba wana imani, wana bendera iliyotimia siku ya Kiyama. Lakini sambamba na hivyo, wakimbiliao msikitini, yajapo mabalaa kutoka mbinguni huokolewa. Wale wakimbiliapo msikitini, yakija mabalaa kutoka juu huokolewa. Siku miongoni mwa siku, wallahi nilishuhudia maneno, na bahati nzuri kuna watoto wa tahfidhi pale wanasoma, niliwaamsha kwenda kuswali markazi, kawaamsha watoto, jamani, swala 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 swala, kila mmoja anampiga, hey, nenda kachukue udhu, kachukue, amka amka amka. Watu wote wakaenda kuswali. Huku tunaswali, nashangaa kuna mwanga unapiga, kumbe madrasa imeteketea tena, moto umeanza mlangoni, hatari kubwa. Na kuna vitoto vya miaka 3, 4, 5. Watu wakashika kichwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watakuwa watoto washaungua. Nafsi yangu ndani ya sala imetumaini. Nilivyomaliza nasema hakuna aloungua, ambaye ameungua ni tayari kusala. Kwa hiyo Allah alikuwa asubiri tutoke sisi tukasali, janga lianze na madrasa ikaungua. Kuna mzee na mstiri jina ametoka kwa sababu si tayari kusala. Wallahi, mtu ambaye angekosa jama angeondoka na moto siku hiyo. Nikaamini wakimbiliao msikitini kwanza wana imani, afu watapata nuru iliyotimia siku ya Kiyama, alafu yakija majanga kutoka mbinguni huokolewa. Lakini wanaoswali sala ya asubuhi huwa a'dhamu ajruhu, ujira wake ni mkubwa, lakini pia watapata sapota kutwa nzima, ulinzi wa Allah. Unaonaje wewe serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ikakwambia, bwana mkubwa, wewe kuanzia leo sisi tutakuwekea ulinzi nyumba yako, hautofikwa na lolote, utatembea kifua mbele, kwamba usimguse yule mtu bwana, usalama wanamjua, ulinzi. Ukija polisi wamesimama, wewe utaona ni tunu gani hii? Sasa si Tanzania, si government, ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ulinzi. Haushukuru jambo hili?